Bwana, trending story sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni hii video clip ya Zuchu akimpa zawadi ya inayotajwa kuwa ni milioni 29 Diamond Platnumz siku ya kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa, na hii ni private party ambayo Diamond ameamua kuitumia sasa hivi kama shukrani kwa kile kikubwa ambacho Zuchu amemletea kupitia record label yake. Unafahamu Zuchu ametajwa kwenye kuwania tuzo za MTV EMA kwa mwaka 2022, na hii imekuwa ni moja kati ya story ambazo zimemshtua pia Diamond Platnumz. So alitumia video clip hii hapa na kusindikiza na shukrani zake ili watu wasije wakamnukuu vibaya kutokana na yeye kuwa na ukaribu huo na msanii ambaye amekuwa akimsimamia kwenye record label. Watu wengi wamezungumza kuhusiana na wao kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini yeye ameamua kuliweka kama msanii na anamsaidia tu katika kuzifikisha mahali fulani zile ndoto zake kubwa. Na unaambiwa huyu ni msanii wa kike East Africa ambaye ana mafanikio makubwa sana. Sasa watu kidogo, kama unajua binadamu, namna ambavyo wamekuwa na tafsiri tofauti tofauti, kila mmoja alikuwa na comment yake, kila mmoja alikuwa na maoni yake kwenye ile video clip ambayo alishare Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram. Comments kama zilikaa upande fulani hivi wa kuonyesha kwamba hawa ni watu ambao wako kwenye mahusiano ya kimapenzi na walikuwa wakificha baadhi ya vitu. Sasa manager wa Diamond Platnumz ambaye naamini kwenye safari hii ya hivi karibuni Afrika Kusini alikuwa naye, ambaye pia ni mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki, Mheshimiwa Babutale, ni moja kati ya watu ambao waliingia kwenye posti hiyo hapo ya Diamond Platnumz na kuacha comment yao. Comment ya Mheshimiwa Babutale ndio comment ambayo sasa hivi inasambaa sana, ukiachilia mbali ile video clip ambayo siku ya jana ilikuwa ikizungumzwa sana huko kwenye mitandao ya kijamii kuwahusisha Zuchu na Diamond kuwa kwenye mahusiano. Sasa Babutale yeye aliandika comment ambayo ilikuwa ikimtaka Diamond Platnumz kuoa. Aliandika, fanya basi uoe, unanichelewesha ujue. Alikuwa akimwambia hivyo msanii wake. Hatujui kama alikuwa amekaa kwenye engo ya utani au alikuwa serious kama ambavyo alikuwa amecomment. Lakini Diamond hakuiacha hii comment ya Babutale ipite hivi hivi. Yeye alisema sasa nitamuaje wakati ni msanii wangu bosi? Yaani anamwambia bosi wake Babutale, Zuchu ni msanii wake pia, kwa hiyo hawezi kufanya hivyo kwa sababu Zuchu anamuita pia Diamond Platnumz bosi. Hilo busu hapo lisiwatishe viongozi, ni salamu za Kijerumani. Salamu za Kijerumani, msanii na bosi wake wanasalimiana Kijerumani, na hiki ndicho ambacho kina trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Unakubaliana na Diamond Platnumz kuhusiana na kulihusisha busu lake na salamu za Kijerumani, au wewe unalionaje? Jicho lako limeona kitu gani kwenye hiki ambacho amekizungumza Diamond na kwenye comment ya Babutale? Una chochote cha kumwambia Diamond? Ni wakati sahihi wa yeye kuoa? Nataka kumuoe nani? Dondosha comment yako. Asante kwa kutufuatilia, endelea kufanya hivyo, hakikisha umesubscribe na kutana notification ili kuwa mtu wa kwanza kupata kila taarifa mpya ambayo tunaiweka hapa. Asante kwa Samaki Samaki na DSTV.